Baada ya kuweza kufahamu historia mbalimbali ambazo ni kubwa ulimwenguni, leo ni siku kubwa, siku nzuri, siku iliyobarikiwa. Karibu sana tuweze kufungua kurasa ni kusimulie kuhusiana na majitu makubwa ambayo yamewahi kutokea duniani. Kuna historia moja ambayo ni ya kweli kuhusiana na viumbe ambao kwa lugha ya wenzetu wanafahamika kama magiant. Hawa ni viumbe wakubwa ambao wamewahi kuwapo katika historia ya dunia tangu dunia kuweza kuumbwa. Sasa siku ya leo, wacha niweze kukuletea historia ya The Giant of Kandahar. Hii historia inagonga sana miaka 2002 huko ambapo tukio moja kubwa liliwahi kutokea. Kila mtu alibaki mdomo wazi baada ya kuweza kufahamu nini ambacho kimewahi kutokea. Basi kama una imani na imani utakuwa unaamini kwamba dunia hii yalishawahi kuwepo majitu makubwa sana ambayo yalikuwa yana nguvu za kipekee. Sasa huu mwaka 2002, askari 8 wa Marekani waliokuwa doria katika milima ya Kandahar katika nchi ambayo inafahamika kama Afghanistan walipotea katika mazingira yenye utata sana. Sasa kama ambavyo unafahamu Marekani, pale ambapo linatokea swala lolote lile la kipekee ama lenye kusikitisha ama lenye kushangaza, basi tafiti zinaanza mara moja na hatua zinachukuliwa mara moja. Sasa baada ya askari hao kuweza kupotea kwa siku kadhaa, hakukuweza kuwa na mawasiliano na command center, yani katika kituo cha huduma ambacho huwa kinawaunganisha askari mmoja na mwingine. Wala radio call zao zilikuwa hazipatikani, hazikuweza kuwa hewani. Kwa hiyo jeshi la Marekani liliumiza kichwa sana, kuanza kujiuliza na kuwaza kwamba wanajeshi watakuwa wapi, nani kawavamia, kimewapata nini, mbona kwenye radio call hawapatikani, hata hakuna taarifa yoyote iliyotokea. Sasa muda ulivyoweza kusonga bila mawasiliano yoyote yale, iliweza kuamuliwa timu nyingine ya Navy SEAL ambayo ilipewa mission ya kuwatafuta wenzao ili wajue wenzao kimewapata nini. Timu kweli ikajipanga ikaondoka mapema asubuhi na kuanza kazi. Kwa siku kadhaa hawakufanikiwa kuweza kuwapata wenzao. Wakapiga kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lakini ilipofika siku ya nne waliona njia ndogo ambayo inaelekea kwenye kilima kidogo tu. Wakaitizama kwa umakini. Mita kadhaa mbele walianza kuona vitu kadhaa ambavyo waliamini ni shambulio liliweza kutokea, ambapo waliona radio ambazo zimeharibiwa vibaya sana, pack bag pamoja na vipande vingine vya uniform ambavyo vilikuwa ni vipande vya uniform za jeshi la Marekani. Kwa hiyo wakajua dhahiri kwamba hapa ni shambulio lilikuwa limetokea. Kwa hiyo wote wakawa standby, wote wakawa katika ngome ya adui, wakafahamu kwamba hapa sio sehemu salama. Walipofika karibu na lango la pango, wakaweza kuona pia kulikuwa kuna giza kubwa sana ndani yake, na giza ambalo limeanza kutanda karibia na lango la kuingilia ndani ya pango hilo. Mmoja wa viongozi wa kundi lile akaweza kunotice kwamba kulikuwa kuna movement ambayo ilikuwa inaendelea kutokea taratibu. Kwa hiyo akahisi ndani kuna kitu ambacho kinatarajia kutoka nje muda wowote. Kabla hajajipanga, mkuki mkubwa sana uliweza kurushwa kutoka pangoni na ukamchoma mmoja wao. Ghafla likatokea jitu kubwa sana na lenye nywele ndefu pamoja na ndevu nyekundu ambazo zimejaa katika uso wake. Kwa muda wa sekunde 30 tu, mashambulizi ya risasi yakaweza kuanza. Waliliangamiza jitu lile kwa haraka sana. Bahati nzuri jitu lile likaweza kuanguka, jitu ambalo liliweza kuonekana kama jitu la ajabu sana ukilitizama. Sasa wakaweza kupiga simu command center na kutoa taarifa za awali kwamba nini ambacho kimeweza kutokea na nini ambacho kinaendelea katika hiyo mission waliopewa na jeshi la Marekani. Sasa helikopta mbili zikatumwa katika eneo la tukio, moja ikawachukua wanajeshi na helikopta ya pili ikabeba mwili wa lile jitu ambalo waliweza kulishambulia. Sasa baadaye tukio hili lilipoweza kutokea, wanajeshi wakaweza kutoa ushuhuda wa nini ambacho kiliweza kutokea. Mmoja wakasema kwamba jitu hili lilikuwa na urefu usio wa kawaida na makadirio yalikuwa ni futi 12 au 15. Na wakasema pia lilikuwa linatoa harufu ya ajabu sana. Lilikuwa linatoa harufu kali, harufu mbaya na harufu ambayo inakera haswa. Sasa stori hii iliweza kutolewa na baadhi ya wanajeshi waliokuwepo kwenye operesheni hii.
Kamanda wa kikosi kilichoshiriki katika misheni hii aliwahi kusema kwamba waliambiwa wasiseme kitu chochote kile. Sasa jamaa mmoja aliyejitambulisha kwa jina moja tu ambalo alifahamika kama K, yeye alisema ameamua kueleza hili ili kumtendea haki rafiki yake ambaye anaitwa Dan aliyeuawa katika tukio hili. Sasa ukweli huo ukaweza kufahamika na dunia ikafahamu nini ambacho kiliweza kutokea katika hiyo mission. Na ambapo kwa kumalizia tunaweza kufahamu kwamba katika mambo haya ambayo yamekuwa yanafichwa sana, kuna yapo ambayo yamewahi kutokea kipindi cha nyuma na ambayo inawezekana tafiti zikiendelea bado yapo. Ambapo pia ukisoma katika Biblia Mwanzo 6:4 yenyewe pia inaamini na inasema kwamba nyakati hizo na hata baadaye kulikuwa na majitu makubwa duniani ambao walikuwa ni wazawa wa watoto wa kiume wa Mungu na wasichana wa watu. Hao ndio watu waliokuwa mashujaa na wenye sifa za enzi hizo, nao waliitwa Wanefili. Ambapo Amerika ya Kaskazini na maeneo kadhaa ya Mexico, mabaki ya mijitu mikubwa sana yamewahi kuonekana haswa kwa watu ambao wanachimba migodi. Oddly, imekuwa ni kawaida sana kwa shirika liitwalo Smithsonian Institute kuchukua mabaki haya na kuyapeleka kusikojulikana. Na article kadhaa za magazeti miaka 1800 na mwanzoni mwa miaka 1900 zimeeleza sana kuwepo kwa mabaki ya binadamu wakubwa kupita kiasi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Ambapo na chapisho la New York Times la Mei 4 ya mwaka 1908 pia liliweza kuonesha hilo. But it seems kuna juhudi za makusudi za kuficha habari hizi kwa umma, habari ambazo zipo, habari ambazo zimewahi kutokea kuhusu haya majitu makubwa ambayo yamewahi kutokea katika historia ya dunia. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, ni rafiki yako ambaye kila siku na kusimulia baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yamewahi kutokea, mambo ambayo ukiyasikiliza yatakuacha mdomo wazi. Siku njema iwe nawe. Hii ni BONGOSTAR Media.